La heri mheshimiwa.
Mimi bwana Mbagala, tuombe Mungu kila kitu kishakaa sawa, jina likisharudi, mimi nitakuja kuwaomba kura zenu, kwa sababu nahitaji sana kufanya kazi na vijana wenzangu. Nahitaji kufanya kazi pia na serikali, tuongeze nguvu vijana, kwa sababu ndio taifa la leo, kesho pia. Kwa hiyo inshallah kila kitu kikaa sawa, basi tutafanya kazi pamoja na serikali kusaidia kwa kupitia ma connection iliyokuwa nayo, tukishirikiana na serikali kwa pamoja, nadhani tutaleta mabadiliko Mbagala.
Kwa hiyo tutegemee jina lako litarudi.
Kila la heri. Wenyewe wanasemaga ukiweka positivity itakuwa positivity, ukiweka negativity itakuwa negativity. Mimi natumai jina langu litarudi, na jina langu likirudi nitakuja tena kwenu waandishi kuomba ndugu zangu, marafiki zangu, familia wanipigie kura kwa wingi, ili tubakie hapa hapa kwetu tuweze kufanya kazi, tumsaidie mama yetu na serikali yetu kwa ujumla.
Okay. Pengine kwa mtu
Joto lenyewe unalionaje la kinyang'anyiro cha kuja tu kwanza kuchukua fomu?
Mimi bwana, katika vitu vyangu nafanyaga tu mwenyewe, siangalii cha joto, siangalii cha nini. Mimi mpaka nimekuja hapa pia nimekuja tu mwenyewe, sijasema mtu nimuombe, si ushauri, nataka joto, sijui naogopa, nafanyaje. Mimi kwa sababu nataka kufanya kazi na jamii, nataka kulitumikia jamii, sijataka kuja kujionyesha kama mimi nimegombea na nini. Mimi yani nimekuja nataka kufanya kazi na jamii. Kama watu wengi wananifuatilia, wanajua kiongozi kila la hapa. Asante na wewe. Asante. Kwa watu wengi ambao wananifuatilia wanajua kabisa mimi nimeanza kufanya kazi ya jamii muda mrefu, na NGO yangu nasaidia walemavu, nasaidia wamama, watoto, vilema. Kwa hiyo nataka nifanye kwa ukubwa, kwa upana zaidi. Yaani isiwe tu, yaani isiwe kinyuma nyuma, iwe kiwazi kabisa kiserikali, tutumie nguvu kubwa inshallah.
Okay. Mdogo wako Nasibu wakati unamwambia alikupa moyo gani na neno gani ambalo alikupa?
Nasibu amefurahi na pia napata support yake kubwa kwenye media yake tunatumia. Tumeenda Makigoma huko, nimeenda Matarime, nimezunguka Tanzania nzima. Natumia media yake kwenye kupromote vitu vyangu vya chama na nini. Yeah, angekuwa haja support angesema bwana Romy hapa kwa kweli hatufanye hilo swala, lakini ana support na amefurahi.
Napenda kufahamu slogan yako, sababu kila mtu aga na slogan. Wewe kama mbunge mtarajiwa, sisi tunaamini utapita vijana wenzako na itakuwa ni furaha kwa ma DJ wote.
Mimi bwana, slogan yangu nikisema nihitaji kwa sasa hivi nitakuwa tu nimetaja kwa sababu umeniuliza hapa. Yaani nitakuwa tu nimekuja na vibe ya slogan. Lakini mimi ni kimbilio la vijana.
Kimbilio la vijana.
Lakini slogan yangu sio hiyo kwa sasa, ila ni vijana. Mimi nataka niwapambanie sana vijana, kina mama, wazee, yani ni tegemeo lao tuseme.
Kwa sasa hivi tukisema chagua Romy Johnson, kimbilio la vijana kwa sasa hivi.
Sijasema chochote, nimetoa tu mfano. Lakini tuombeane heri, inshallah tutafanya kazi pamoja na serikali.
Okay.
Kila la heri.
Kila la heri.
Inshallah.